Sababu Hidaya kukosa nguvu. Sasa mwenzetu, kama unajiuliza Hidaya ni nini, hebu kimbunga hichi kinaitwa Hidaya. Kwa sababu mtu anaweza kujiuliza, he, Hidaya gani? Hidaya mbilinyi tena kakosa nguvu tena? Hapana.
Sema ili jina la Hidaya, unajua haya mambo ya imani nayo ni mambo ambayo
Ndio.
Mazito.
ni mazito kidogo, yanahitaji pia mtu uwe na uwezo mkubwa kidogo wa kuchakata mambo.
Kwa nini? Wewe.
Jana kuna mtumishi mmoja wa Mungu nikakuta kwenye WhatsApp yangu ameniletea ujumbe mrefu sana.
Ndio.
Ukasoma.
Mrefu kweli kweli, nikashtuka, imekuwaje tena?
Mtumishi huyu ameoteshwa nini kuhusu mimi?
Akasema umesikia masuala ya kimbunga Hidaya.
Hidaya.
Sasa kuwa makini sana. Akatoa mfano labda kwenye uzao wako kumpa mtoto jina Hidaya.
Oho, jamani, kwani si walisema kwamba hiyo ni majina wanatoa kulingana na herufi jamani? Si ndio ulivyokuwa umetuambia wewe?
Mtumishi.
Yes.
Ndio, mtumishi bwana nenda.
Umeona bana? Sasa nikaendelea kumzingatia. Kwa nini? Unajua sasa umeona kimbunga kilivyoleta shida.
Kivipi?
Kwa hiyo ukipata mtoto ukampa Hidaya atakuwa yeye ni mtumishi wa Mungu.
Usimpe jina.
Mtumishi.
Lakini
Kuna naam.
Hebu kwanza jamani, lakini huyu Brown alituambia kwamba hiyo inaendana na herufi.
Mimi nakwambia kabisa.
Kabisa.
Sasa kuna ubaya gani?
Yaani inawezekana mtumishi wa Mungu amejaribu kuona kwa jicho la tatu, kwa maana ya kufikiri mambo ya kimungu yalivyo.
Ndio.
Kuna wakati mwingine anaweza kuwa yuko sahihi, unaweza usimuelewe kwa haraka haraka, lakini pia kama unaweza ukapata uzao, usipompa jina hilo inaweza kuwa ni nzuri zaidi, wala sio shida.
Hapana bwana, kile ni kwa sababu ya kinaenda na herufi.
Kwa kweli sikumuelewa.
Sio masuala ya.
Ukumuelewa?
Yaani kama hapo ndugu zangu hamjamuelewa. Na mimi kwa kweli.
Hidaya. Hidaya.
Hidaya ameleta shida.
Hidaya we!
Eh.
Bwana, mtumishi mtu ache kidogo bwana.
Nilishtuka unajua.
Unajua mtumishi, inawezekana bado kakwama pale pale ambapo watu wengi wamekwama, kwamba majina pia wakati fulani huumba. Ukimuita mwanao Matata atakuwa matata kweli kweli.
Hebu sikiliza bwana, lakini sikia.
Yaani kwenye nini?
Wewe binafsi, wewe pia unataka kulichukua kwa namna ambayo labda wewe umelipokea. Unaelewa eh? Lakini tumtoe hofu mtumishi.
Ndio.
Bwana, hii ilikuwa ni
Wewe.
Yaani kwenye eneo la kawaida mimi binafsi sikumuelewa.
Ukumuelewa.
Hukumuelewa.
Lakini niliheshimu.
Ndio. Mawazo yake.
Niliheshimu ujumbe na mawazo yake, lakini kusema ukweli, kwa sababu ndugu yangu Brown alishanitoa wasiwasi.
Ndio.
Mimi mwenyewe pia kwa kupitia maandiko mbalimbali
Ndio.
Ndio.
Naam.
na wataalamu mbalimbali wa hali ya hewa.
Ndio.
Unaongea sana na TMA ndugu yetu.
Yes, nishapata sana maelezo juu ya majina ya vimbunga. Lakini ndio hiyo, ndio huo mtazamo ambao upo.
Sasa vipi siku ikifikia herufi ya mtumishi?
Mtumishi anaweza kaa anaitwa Geoffrey. Ikafika sasa kimbunga Geoffrey.